Baba Mkwe, hii ndiyo ya kukosa.
Sasa, shikamoo.
Ah, marahaba, hujambo?
Sijambo, umeamkaje?
Ah, mimi niko vizuri. Za mwamuko.
Namshukuru Mungu. Ah, Faza.
Eh.
Mimi naingia kazini.
Ah, kapiga kazi mwanangu, kapiga kazi, fanya kazi, kazi, kazi. Kapiga kazi bwana.
Ah, asante.
Pambana kijana wangu bwana. Ah, kwa kweli. Hujambo mwanangu?
Jambo.
Mumeamkaje?
Salama.
Nimejikaria zangu asubuhi, napiga ka juice kidogo hapa. Nimeamka asubuhi nikafungua friji nikakutana na haka bwana. Hey, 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 hey.
Sasa wewe si ulitakiwa unywe chai asubuhi?
Ewe, sisi basi huko kwa mfano huko vijijini kwa vyai kule sio vyai vya nini? Nimefungua ka friji nikaona kuna ka juice, tayari aka tayari aka ni kazuri, hatari sana.
Sasa baba, mume wangu kanipa taarifa kuna ujio wa mama yake anaumwa huko kijijini. Tunatakiwa tukae naye hapa nyumbani.
Hivi hapa ni hospitali au hapa ni nyumbani? Kwa hiyo mtu akiumwa anatolewa nyumbani apelekwa hospitalini, anatibiwa, anarudi kwenye nyumbani. Sasa ukisema eti atoke, eti ametoka kule aje hapa, hii ni hospitali?
Baba, yule ni mgonjwa, afu kule kijijini usafiri unasumbua kwenda hospitalini, afu huku kuna sisi tunatakiwa tukae naye.
Mgonjwa gani? Mgonjwa gani? Mgonjwa ni hospitali, mgonjwa sio hapa. Na niulize, je, anatoka kule nyumbani, je, anakuja hapa je? Akifika hapa je, ndiyo hospitali je? Na je, nyinyi mna daktari hapa je?
Baba, yule ni mgonjwa kule kijijini ana mtu.
Ndio na mimi nauliza sasa, ndio na mimi nauliza sasa kwamba hapa ndio hospitali, anakuja kutibiwa je? Na je, nyinyi mna daktari hapa je?
Hatuna daktari, lakini baba, hapa ni mjini, sio kama kule kijijini.
Ha, mjini wanatibiwa nyumbani?
Baba, yule ni mama mkwe wangu.
Kwa hiyo hapa ndio hospitali. Yaani utoe mtu huko na ni from nowhere aje hapa. Hapa ni hospitali. Kama soko banana.
Sasa sio kosa langu, ni mume wangu kanipa hiyo taarifa.
Hebu elewa, elewa. Mimi ni baba yako. Nimetangulia kuzaliwa katika hii dunia, nikakuleta na wewe hapa mwenye kasema duniani. Na kueleza hivi, mgonjwa ni hospitali, mgonjwa sio nyumbani. Anakuja kufanyeje je? Wameona mimi nimekuja huku, basi kila mtu na mimi niende, na mimi niende. Yaani sitaki upumbavu, kana ujinga wenu. Wewe watu tuje tujazane hapa, tujazane sasa. Nipeni nauli nirudi nyumbani kwangu, nipeni nauli. Leo leo. Nyanyasa hapa watu.
Oi. Niaje?
Sawa.
Ah, samahani bana.
Ndio.
Sasa kwamba mimi sitochelewa sana kazini leo. Nafikiri nilikuwa sijakujuza bado. Ikiwezekana kwa sababu nimepigiwa simu kutoka kijijini kule kuwa hali ya mama ni mbaya mbaya tena mbaya sana. Kwa hiyo nafikiri ikiwezekana ndani ya siku hizi namleta pale nyumbani kwa sababu ya matibabu. Maana nimeambiwa hali yake sio nzuri.
Se, pole sana rafiki yangu. Na hizi shughuli zetu na maradhi tena, tasumbua sana. Ila kwenye swala la kumleta huku sawa, sio mbaya sana. Lakini je, shemeji yuko tayari kumpokea? Maana nasema hivi kwa sababu ya changamoto za wake zetu. Unajua wanawake wengi huwa sana sana huwa wana changamoto hasa kuwapokea wazazi wa upande wa mwanaume, na hasa hususan mama ni mdhaifu. Je, ataweza kumhudumia?
Ah, wewe mwenyewe unamjua mke wangu. Mke wangu hana shida.
Hana shida.
Yeah, mke wangu hana shida kabisa.
Basi jambo la kheri hilo. Na lakini mimi kwangu ushauri wangu zaidi niko 50-50. Kama inaweza ikawezekana, unaweza kumtafuta hata dada wa kazi akakaa naye pale.
Dada wa kazi?
Ndio.
Wewe. Alafu nakushauri Juma, Juma hujaoa Juma. Juma usije ukafanya kitu kama Juma, unataka mke wangu nimpe uvivu eh?
Basi sawa.
Kazi za mke wangu nimpe mtu mwingine azifanye.
Alafu mimi nilikuwa ni hofu tu katika hilo, lakini kama umehisi kwamba ni vyema wewe mlete, mlete tu, lakini mimi kwa hili sijafikiana nalo sana.
we
Kingine chembe langu liko wapi? Maana
oh, angalia upande ule.
Kule?
Eh, niliweka kule.
Unajua nilikuwa naitafuta hapo.
Naam.
Wapi msema?
Tizama kule Juma.
Hapo nimeiona.
Kula mwanangu, kula, piga vitu. Wewe nakwambia mimi kipindi cha nani huyu, kipindi kile cha hujumu uchumi. Nilikuwa nakula nne hizi. Plate nne napiga. Aya. Nilikuwa napiga nne hizi.
Ulikuwa unaenda shamba?
Sio kulima. Mimi kipindi hicho nilikuwa mwanajeshi. Na leo mkamata Idi Amin. Idi Amin, Nduri Idi Amin ni nani? Ni nani? Unasema kuna historia, unasema historia.
Yaani baba hapo umenipiga na kitu kizito.
Eh. Nimekupiga. Haya, tusiende mbali. Nikikwambia mimi zamani nilikuwaga ni nani? Nani mkuu wa wilaya?
Baba hapo umenipiga.
Nimekupiga?
Hapo umenipiga.
Wewe mimi ndio nimkamata Idi Amin, nani huyu Nduri Idi Amin. Eh?
Sasa. Shikamoo.
Kijana wangu huyo.
Mambo.
Karibu.
Mambo vipi?
Salama. Na matunda ya mzee humu ndani.
Yako. Wewe chakula ni matunda. Yaani wewe chakula bila matunda. Vitu.
Baba na wewe.
Haya wewe na wewe shika hiyo bana.
Alafu naona nimefika wakati mzuri sana. Chakula kikiwepo pia.
Karibu.
Haya, asante. Baba. Sijui kama mke wangu alikuwa ashakwambia au alikuwa bado hajakwambia, ni kwamba hali ya mamangu kule kijijini ni mbaya sana. Hivyo ikiwezekana ndani ya siku hizi mbili tutakuwepo naye hapa kwa sababu hakuja kufuatilia matibabu na nilikuwa sijakwambia bado. So niona itakuwa ni vizuri zaidi kama nitakupatia taarifa hii.
Baba mkwe. Hii hiyo ya kukosa.
Okay, basi poa, nashukuru. Nipo ndani mara moja.
Haya, ngoja nije kuandalia chakula. Baba, endelea kula. Kula bwana.
Mimi bana nimekuita hapa kwa jambo kuu moja. Hapa juzi hapa mume wako kaja kanieleza kwamba mama yake anatakiwa aje kukaa hapa. Na hilo swala mwanangu mimi nilishalikataa. Mimi sitaki hicho kitu kikatokea. Anakuja kukaa hapa ndio hospitali. Wewe ulishindwa kumwambia tokea mwanzo kwamba ulishindwa kumshawishi mume wako huyo mwanamke asikanyage hapa.
Sasa baba, tatizo liko wapi hapa? Kumbuka anayekuja hapa ni mamangu mkwe. Na ni mgonjwa, tunatakiwa kumwangalia. Akipona ataondoka. Wewe uko hapa kwa ajili yangu, uko nyuma yangu, nyuma ya mgongo wangu. Mume wangu akisema tunatakiwa kumsikiliza.
Mimi niko nyuma ya mgongo wako eti? Si niko nyuma ya mgongo wako?
Baba,
Nipe nauli niondoke. Nipe nauli niondoke. Si mmenifukuza? Sawa, nipe nauli niondoke. Kwa mimi niko nyuma ya mgongo wako. Nipe nauli niondoke.
Babangu nisikilize. Basi nipe muda niongee na mume wangu. Nijue akija mama yake hapa tujue cha kufanya ili aondoke.
Sio jameni, jameni, jameni. Sio aje hapa. Huyo mwanamke, huyo mama huyo hataki kufika hapa.
Baba, yule mama mkwe wangu tayari nimeshakwambia.
Alafu wewe sikiliza. Kama mmepanga mataka kuniua kwa pressure, si ndio? Acha nife.
Babangu, hivyo.
Hem, kwenda. Nipe nauli niondoke. Nipe nauli niondoke basi. Nyinyi
Baba, emka nisikilize basi.
Sio nikusikilize, ili swali umesha kuzungumza mara ngapi? Unashindwa kumshawishi huyo mume wako.
Nipe muda niongee naye, niongee na mume wangu tumalizane. Mimi nitalimaliza hili swala. Swala la muda tu nitalimaliza.
Mimi nishakutana na simba porini, niko peke yangu. Simba akanicheki na mimi nikavimba.
Simba
Simba akanitazama kangang, na mimi nikamtazama. Akavimba na mimi nikavimba.
Simba mnyama.
Simba mnyama. Sasa wanakijua akaniambia yule, kumbe yule simba alikuwa na siku 3 ajara, kwa hiyo ana njaa, akataka kunitafuna, akaruka nikapangua chini Piga roba, garagaza, shika masikio, nyonga, nyonga, piga fenga, ng'oa, ng'oa manyoa, ng'oa manyoa, zimisha mbinguni.
Chini.
Kwa hiyo mimi Eh?
Yaani mzee alikuwa Samsoni. Samsoni hapo.
Samsoni kabisa, hata Samsoni haoni ndani. Mimi nikakasirika mbaya mimi. Mimi ukiona nimekasirika tu kimbia. Kwanza navimba. Nakuwa jitu la miraba 6. Hivi ni miraba 6 au mingapi? Waga ni mingapi?
Miraba minne.
Minne. Waga nabadilika rangi. Ukiona macho yamekuwa mekundu mekundu hivi. Kimbia. Nishang'oa mwembe mimi, mwembe. Kwa hasira. Kamata mwembe. Nikang'oa. Mpaka sasa hivi historia ipo nani? Pale nani Kasulu pale. Kasulu. Nani ananigusa mimi? Ukisikia bana baba Njerekera bana Mobimba wanajua ni hatari.
Yaani hapo mzee.
Wewe
Mzee nimekuelewa, alafu kuna siku fulani hivi. Uliwahi kunihadisia story fulani hivi ya kuhusu bandarini, sijui ilikuwa baharia nini. Kwa bahati mbaya kama nimepigiwa simu kama nimeondoka tukumaliza siku ile. Ilikuwa vipi bandarini?
Sasa bandarini mimi si nilikuwa dereva wa meli. Nilikuwa dereva wa meli miaka 6 niko pale. Napiga udereva. Kwa naenda Lubumbashi na kuanzia napitia njia ya Kenya hii. Umeona bwana? Sasa siku moja bana. Siku moja bana. Siku moja bana. Naendesha meli usiku.
Sawa.
Piga gea, piga clutch, piga gea hapa na hapa. Na kwa mawimbi. Yaani piga namba 5 rudisha 4. Bana. Siku moja sasa. Niko katikati hapo. Nimefungua yani baruti ya hatari.
Katikati ya bahari.
Mwanangu mawimbi. Kwepa kwepa kushangaa.
Ndio.
Yaani mara akaruka nani huyu wanamtaga papa Nyangumi.
Nyangumi.
Nyangumi. Akaja pale dirishani. Akanicheki.
Dirisha ya meli.
Dirisha la meli. Akanicheki na mimi nikamcheki. Yaani wewe. Yaani mimi nakwambia mimi ni noma.
Wewe nikikuhadisia utalia, utalia. Ilikuwa ni hadithi ya kusikitisha sana. Wewe mwenyewe hapo nikikutazama, unajua una fani gani? Yaani fani yako hiyo fani yako.
Ani.
Eh?
Mimi.
Wewe ungekuwa mwanamuziki.
Mimi.
Eh. Ungekuwa mwanamuziki. Tunaimba hizi nyimbo za hip hop.
Hip hop.
Ah, ungetisha. Ungetisha. Yaani wewe umekaa hip hop. Yaani wewe.
Yaani mimi mgumu yani.
Yaani sio mgumu, yaani laini afu hip hop. Yaani unajua Mustafa bana. Sawa ni mwanangu lakini na vitu ambavyo viko sawa.
Mzee. Kwani Mustafa kafanya nini tena?
Wanakujaga wenyewe. Sio kina Mustafa. Mustafa nang'ang'ania huyo huyo mmoja. Changamka. Unaona mimi wana kukubali wewe hujajua tu. Wala sasa. Halafu bana. Nani?
Naam.
Juma.
Ndio.
Mimi bana kuna kastori nataka tu nikushirikishe.
Sawa.
Uone na wewe unaweza ukapambanua vipi.
Sawa.
Pale nyumbani bana, Mustafa anataka kumleta mama yake.
Mama.
Ngo eti anaumwa ni mgonjwa aje pale. Sasa mimi nikafikiria yule mama akija pale, kwanza mama si mgonjwa, kwa nini wasimpeleke hospitali badala yake wamlete pale? Anakuwa anafanya nini sasa? Na ukuja ukafikiria pale nyumbani, mama yake na Mustafa akija pale, haya pale nyumbani kuna mwanamke mwingine ambaye ni mwanangu yule.
Ndio.
Wataweza kuishi yeye na mkwe wake? Itakuwa ni mavurugu kila siku.
Ndio mzee, nadhani
Eti wewe unalionaje?
Baba mkwe. Hii siyo ya kukosa.